Hey, yeah. Ooh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Amani, imani.
Haleluya, mwana wa Mungu. Namshukuru Mungu sana tena kwa siku nyingine hii ambayo ametupa kibali cha kukutana tena mahali hapa Altar of God Television, mahali ambapo unapata neno la uponyaji, neno la kufunguliwa, unapata maneno ya faraja, lakini pia Mungu anakutana na maisha yako. Kuna swali dogo ambalo natamani nikuulize siku ya leo, ambalo naamini ndilo Mungu amekusudia kupitia swali hilo kukufundisha kitu. Je, kuna mtu aliwahi kukosea kwa jambo fulani lililokuumiza kiasi kwamba ukaapa moyoni mwako kwamba hauwezi kusamehe au huwezi kusahau, na kila ukilikumbuka lile jambo moyo wako unaumia sana? Basi leo ni siku sahihi ambapo Roho Mtakatifu anakwenda kusema na wewe, anakwenda kusema na moyo wako juu ya neno la msamaha. Ubarikiwe unapokwenda kusikiliza na kufuatilia neno hili. Amina.
Yesu ni oh, mtakatifu. Amani, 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 imani.
Hebu tuanze kwa kujua maana halisi ya neno msamaha. Msamaha ni kile kitendo cha kuachilia na kusahau au kutokufuatilia kosa ambalo umekosewa. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha unaweza ukaudefine au ukauelezea kwa namna yoyote ambayo utaona ni sahihi, lakini kwa maana ambayo nimeiandaa siku ya leo ni kwamba msamaha ni ile hali ya kuachilia, kutokukumbuka au kutokufuatilia kosa ambalo umekosewa na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi sana ambayo tunafanya tunamkosea Mungu. Ni mambo mengi sana ambayo tunafanyiana sisi kama wanadamu tunakosea. Kwa kile kitendo cha mtu kuachilia lile jambo baya ambalo umelifanya, akaamua kutokulikumbuka, kutokulibeba moyoni, kutokuendelea kulifuatilia na kutengeneza vitu vingine kupitia lile jambo, huo tunauita ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie asili ya msamaha. Mungu wetu mwenyewe ndo asili kuu ya msamaha, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi mkuu wa kusamehe. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 kuanzia mstari wa 6, neno la Bwana anasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwepesi wa kusamehe. Kwa hiyo kumbe Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayerehemu, ni Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo asili kubwa ya msamaha, aliyeanzisha jambo la msamaha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli. Anawaonea huruma watu, anasamehe uovu na makosa na dhambi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio asili ya msamaha, na ndio sababu hata sisi akatuachia maagizo ya kusamehe. Hivyo basi Mungu anapoagiza kusamehe ni kwa sababu hiyo ni asili yake, na yeye ndio mwanzilishi wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalie neno msamaha au tuangalie msamaha kama agizo kuu ambalo Mungu ameliacha. Tukiangalia katika kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Mathayo, fungua na mimi taratibu, Mathayo sura ya 18, Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambia hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamfuata, akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Nafikiri hata wewe unaweza ukawa ulishawahi kujiuliza sana maswali hayo, kwamba huyu mtu hii ni mara ngapi ananikosea? Hii ni mara ngapi anakuja kuniomba msamaha? Sasa msamaha umetosha. Kuna kauli fulani Watu wa dunia wanapenda kuisema kwamba kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Kwa mtu anahesabu kwamba mwingine anaweza akajitahidi lile la kwanza akalisamehe, lakini linalofuata akasema hapa sasa hamna. Kosa ni kurudia kosa. Ndio. Lakini Mungu hapa anatueleza kupitia Bwana Yesu, anasema kwamba Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Maana Petro aliona kama kiwango kikubwa sana ni 7. Yaani hapo ndo kajitutumua mpaka akamsamehe yule mtu. Lakini kumbe hicho sio kiwango Mungu anachotaka. Mungu anataka hata zaidi ya hapo. Mungu anataka usamehe. Mungu anataka uachilie. Nyakati zote ambazo unakuwa umekosewa, Mungu anataka usamehe. Hilo ndilo agizo kuu katika msamaha. Kwa hiyo Bwana Yesu anatoa maelekezo kuwa hakuna kiwango maalum cha kusamehe. Wakati wote unapokosewa, unatakiwa kusamehe. Haijalishi ni mara ngapi umekosewa. Haijalishi aliyekukosea kaja kukuomba msamaha au hajakuomba. Samehe kwa ajili yako. Unasamehe sio kwa ajili ya yule mtu aliyekukosea, bali tunasamehe kwa ajili ya mioyo yetu kukaa wazi, Mungu aweze kutenda kazi ndani yetu. Hatuwezi kwenda kusema na Mungu, hatuwezi kwenda kusimama mbele za Mungu kuomba Mungu akasikia kama hatujasamehe. Kwa hiyo hatusamehi kwa ajili ya kumsaidia aliyetukosea, bali tunasamehe kwa ajili ya kusaidia nafsi zetu na roho zetu ziweze kuwa karibu na Mungu na Mungu aweze kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo, mwana wa Mungu, Mungu anatamani upate neema na ukapate nguvu ya kusamehe. Hebu jiulize maswali yafuatayo, na baada ya kujiuliza maswali haya na kujijibu, nafikiri kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amesema na wewe. Ni nani aliyewahi kukukosea na ukaapa kutokumsamehe daima? Kweli kuna vitu, kuna watu wanaweza wakakutendea jambo ni gumu kweli, ni baya, linasikitisha, linaumiza. Lakini je, ni nani aliyewahi kukukosea na ukaapa kutokumsamehe daima? Lakini jiulize pia, je, uamuzi wako wa kutokumsamehe mtu huyo ulileta faida gani kwako? Unajua ni ukweli usiopingika kwamba usipomsamehe mtu aliyekukosea hautapata faida yoyote zaidi ya kuwa kila ukimuona kwanza we mwenyewe utakuwa unakosa amani. Utakuwa unakuwa umejawa na chuki, moyo wako unakuwa umejawa na chuki kwa sababu yule mtu, yani utakuwa kila ukimuona, yani unahisi hata kichefuchefu kwa sababu tu aliwahi kukosea. Swali lingine, je, uamuzi wako wa kutokumsamehe mtu huyo ulileta hasara gani kwako au kwa huyo mtu? Je, ni makosa mangapi uliyowahi kuyafanya mbele za Mungu wewe? Je, baada ya kugundua makosa yako kwa Mungu ulifanya nini? Na je, baada ya kumkosea Mungu, Mungu alifanya nini kwako? Jamani, hakuna mwanadamu ambaye hakutenda dhambi. Biblia inasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini neema ya Mungu ndio inayotuokoa. Tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Msamaha kupitia damu ya Yesu tunaokolewa, tunasamehewa mambo mengi ambayo tunakutana nayo, tunafanya mabaya mbele za Mungu, lakini Mungu ameamua kutuvumilia, ameamua kutuchukulia, na pale tunaporudi na kulia mbele za Mungu na kuomba rehema, Mungu anatusamehe. Kwa nini wewe huyo aliyekukosea? Kwa nini wewe huyo aliyekuumiza? Kwa nini wewe huyo ambaye amefanya jambo kubwa na baya kwenye maisha yako umeapa kutokumsamehe? Ni kweli, inawezekana kuna nyakati ulipita nyakati mbaya. Huyo mtu alikunyanyasa, alikupiga. Kuna wakati ulilia kwa ajili yake. Kuna wakati ulitokwa machozi kwa ajili yake. Kuna wakati uliumia kwa ajili yake. Lakini leo Mungu anakuambia umsamehe. Haijalishi kwamba alikuja akasema kwamba naomba unisamehe au hajawahi kuja, msamehe kwa ajili yako wewe, lakini sio kwa ajili ya yule mtu. Unajua kuna sababu za kusamehe, na sababu kuu ikiwa Ni Mungu akusamehe na kukubali maombi yako. Maombi ya mtu asiyesamehe, hata kama hujafanya dhambi, lakini kama hujasamehe tu, Mungu anaweza asiyapokee maombi yako. Mungu hapokei maombi ya watu wasiokuwa na msamaha kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 9, neno la Bwana linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi tuwasameheavyo wadeni wetu. Kumbe Mungu anatusamehe sisi kwa kadri tunavyosamehe wengine. Kumbuka, kusamehe inahitaji neema ya Mungu. Sio rahisi kumsamehe mtu aliyewahi kumuua mzazi wako. Sio rahisi kumsamehe mtu aliyewahi kusababisha ukashindwa kusoma. Sio rahisi kumsamehe mtu aliyekuchukulia mume wako au mke wako. Sio rahisi kumsamehe mtu aliyefanya kitu kilichoharibu hatima yako. Sio rahisi. Inahitaji neema ya Mungu. Inahitaji nguvu ya Mungu. Mungu pekee ndo asili ya msamaha. Na kama Mungu pekee ndo asili ya msamaha, basi anayo nguvu ya kukuwezesha kusamehe. Ni nini hicho ambacho ulikosewa kilichokaa kwenye moyo wako? Amini kwamba kile kitu kinakufanya maombi yako yasisikilizwe kwa Mungu. Kuna wengi hadi leo hii wanajiuliza, kwa nini mimi namuomba Mungu hataki kunisikia? Ni watu wangapi umewaweka moyoni mwako? Kumbuka, Mungu anatafuta nafasi akae kwenye moyo wako. Lakini kila akija kwenye moyo wako anakuta kuna mtu umembeba. Anakuta kuna kosa umelishikilia. Anakuta kuna kosa umeliweka, kuna uchungu umeweka moyoni. Ule uchungu unazuia nguvu ya Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Ule uchungu unazuia Mungu kuweza kutenda kazi na wewe. Ule uchungu unazuia hata maombi unayoomba Mungu asiyasikilize. Leo hii kuna watu ambao wameshindwa kufunguliwa, wamebeba mizigo mikubwa, wana matatizo makubwa, wametembea kwa watumishi mbalimbali wa Mungu wakitafuta msaada, lakini imeshindikana kabisa kuweza kupata suluhisho la matatizo yao. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, endapo kuna mtu ambaye umemuweka moyoni, endapo kuna jambo ambalo liliwahi kukuumiza na ukalishikilia na ukashindwa kumsamehe yule mtu, basi hiyo ni moja kati ya sababu inayokufanya usikutane na Mungu. Hebu siku ya leo chukua hatua ya kusamehe. Siku ya leo chukua hatua ya kuachilia. Najua sio rahisi kwa akili za kibinadamu, lakini ndio sababu Roho Mtakatifu amenituma kwa ajili ya kuachilia nguvu ya msamaha ndani yako, ukamsamehe na kumwachilia mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote ulipo, kama kusamehe imekuwa ni shida kwako, kama kusamehe imekuwa ni mzigo kwako, kama kusamehe imekuwa ni jambo gumu, au labda uliwahi kusamehe lakini kwa mtu fulani au kwa jambo fulani imeshindikana kusamehe, baada ya maombi haya Mungu ataachilia nguvu ndani yako itakayoweza kukuwezesha kuweza kuachilia na kusamehe wale waliokukosea. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ni wewe pekee unayeweza kunisaidia Bwana. Nimejaribu kwa nguvu zangu, nimeshindwa. Ni kweli moyo wangu umeumia, lakini natamani uniponye moyo wangu. Ponya moyo wangu Bwana, ponya majeraha yote, achilia nguvu ya msamaha ndani yangu. Wewe ulisamehe hata wale waliosababisha kufa kwako msalabani Bwana. Bado mara ya mwisho, kauli ya mwisho ilikuwa ni ya msamaha. Bwana, nisamehe na mimi leo kwa kutokuwasamehe wale ambao walinikosea. Nipe nguvu na uwezo wa kusamehe na kuachilia. Na kuanzia sasa nasamehe na kuachilia wale wote niliokuwa nimewashika, wale wote niliokuwa nimewaweka moyoni, wale wote ambao nilikuwa nimewahesabia hatia kutokana na mabaya waliotenda juu yangu. Asante Bwana Yesu. Amen. Pokea nguvu ya kusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kama kuna uchungu wote uliotawala moyo wako, na uamuru kwa jina la Yesu Kristo ukuachie. Nguvu ya msamaha ingie ndani yako na usamehe kila aliyekukosea. Kama kuna vifungo vilivyokufunga na kukung'ang'ania kwa sababu ya kutokusamehe, sasa naona vikikuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Cheni zote, minyororo yote ya kutokusamehe Iliyokuwa imekung'ang'ania sasa naivunja kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa damu ya Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ubarikiwe mpenzi mtazamaji wa Altar of God Television kwa kutazama chaneli hii. Endelea kubarikiwa na masomo mengine na vipindi vingine vya Prophetic Lecture. Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kusimamia na kupigania. Usisahau kusubscribe hapo chini ya chaneli hii ili ukazidi kupata taarifa na kila aina notification kila tunapotoa kitu chochote Altar of God Television. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama bado hujaokoka, hujachelewa. Mungu yuko na wewe. Tafuta klipu iliyoandikwa sala ya toba hapo Altar of God Television, na mara baada ya kufuatilia sala ile, Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu wa mbinguni akubariki. Amani, imani. Amen.